Dr. Tea Medard Ntara ni mbunge, nawakilisha vyuo vikuu na taasisi ya elimu ya juu. Kupanda kwa hivi vitu, wananchi wanalalamika, wafanyabiashara wanalalamika, yani wote tumeliona kwamba kweli vitu vimepanda bei. Bei imepanda zaidi kutokana na hii vita ya Ukraine na Urusi. Lakini hata hivyo serikali haijakaa kimya. Serikali sasa hivi inakuna vichwa kama Mheshimiwa Rais alivyosema, sio kwamba wao wanafurahi tu bei imepanda, wananchi waendelee wanavyoendelea. Hapana. Serikali inalijua hilo, lakini na wao wanakuna vichwa kuona ni namna gani sasa angalau wananchi watakuwa na maisha ya kawaida. Lakini hata hivyo, nyinyi watangazaji mnajua kuna hii sababu ya vita ya Ukraine na Urusi, lakini wafanyabiashara wale ambao sio waaminifu, wale wasiolitakia mema taifa, nao wanachukua nafasi hapo ya kuongeza zaidi bei ya vitu ili tu tuseme kwa sababu ya vita ya Ukraine na Urusi kimekuwa ni kisingizio. Lakini hata hivyo tujue tu kwamba serikali inajipanga na inaendelea kukuna kichwa na inajua kwamba wananchi wanalalamika na hawana raha na upandaji wa bei. Sasa nini tufanye? Kwanza tujikaze, tulione hili kwamba ni swala sio la kitaifa tu. Ni ulimwengu wote sasa hivi wanalalamika, lakini tuombe tu kwamba serikali yetu izidi kutafuta ni namna gani hasa itajaribu kuona maisha yanakwenda kama kawaida. Maanake sasa hivi hata mafuta yamepanda bei, mafuta ya magari yamepanda bei, lakini serikali nafikiri inakuna vichwa. Mimi naamini serikali inakaa na kila siku inaongea ni namna gani itajaribu kupunguza makali kwenye sukari, mafuta ya kula na mafuta hayo ya magari.